Wanafiki ni watu wabaya sana, na msiwafanye watu wanafiki wenye tabia ya kugeuka geuka, wenye tabia ya kubadilika badilika kuwa ni watu wenu wa karibu. Ni watu watakuja kuharibu mandhari yenu, kwa sababu wanachokipenda wao ni maendeleo yao na wanachokipenda wao ni nyinyi kupata hasara. Hawa ndio wanafiki walivyo. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya, msiwafanye kuwa ni watu wenu wa karibu hawa mabwana. Haula ha antum haulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna. Wakikutana na nyinyi wanajifanya wana mapenzi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wana nyinyi mnawapenda, lakini wao hawakupendeni nyinyi. Na wakikutana na nyinyi, wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalu addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bighaidhikum. Wakiwa pembeni huko wanakuchukieni mno. Mwenyezi Mungu anasema waambie, qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum. Hii ni kuonyesha hawa watu ni viumbe hatari mno,